Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kiongozi wetu wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo kuna maneno funguo tano tunahitaji kuzitazama za kufungua matatizo yako, kuondosha maradhi ya kichawi wa kadhalika, tutaambiana. Lakini kalili maneno haya, alafu nitakwambia unayafanyaje maneno haya. Utatumia maneno haya, utasema wa abutaratu sihila sahirina wa makarihim biizzatika haribu sihiru abutarati. Wa abutaratu sihila sahirina wa makarihim biizzatika haribu sihiru abutarati. Maneno haya utayasema endapo kama kuna mtu amefanyiwa uchawi, unamtembea mwilini uchawi, ama ule uchawi umesababisha miguu kuvimba, ama ule uchawi inawezekana ni tego ambao amelivaa, basi utatumia maneno haya. Utachokifanya, utachukua maji, utamsomea maneno haya kwa kumshika kichwa, utafanya mara 7 au mara 14 au mara 21. Ukimsomea namna hiyo, basi uchawi huo uliokuwa katika mwili wake utaondoka kwa idhini ya la ilaha illallah. Lakini vile vile, au unaweza ukaandika neno hilo, ukaandika maneno hayo na ukamwekea katika maji, kisha akatumia kunywa kwa muda wa siku 3, asubuhi na jioni atakunywa kwa muda wa siku 3, basi maradhi hayo yatakuwa yenye kutoweka. Shika haya maneno: abutaratu sihira sahirina wa makarihim biizzatika haribu sihiru abutarati. Shika maneno haya, yafanyie kazi, utaona faida yake. Wabillahi taufik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.